Mara ghafla unapokuwa umeona nyuki mbele yako, akili inakujia kuwa ni adui yako, lakini hii ni tofauti kidogo katika baadhi ya maeneo huko nchini India ambapo wanaishi mazingira ya nyuki katika nyumba zao, nikiwa na maana wanaishi na nyuki katika nyumba zao. Na wazee wa vijiji hivyo wanaeleza kuwa kuishi na nyuki katika nyumba huleta baraka zaidi, lakini pia hufukuza mapepo mabaya na pia huwapatia kipato, kwani wanapokuwa wamevuna asali fresh, wateja humiminika kwa wingi, na hivyo basi mazingira ya nyuki juu ya paa zao inakuwa ni kama fursa katika maisha yao na moja kati ya mchongo ambao unawaingizia fedha. Wakati huo wewe mwenzangu na mimi Mtanzania, ukiwaona nyuki kwenye paa la nyumba yako unawaza kuwafukuza kwa namna moja ama nyingine, ukiwachukulia kama maadui. Licha ya changamoto za nyuki kuuma pale wanaposumbuliwa, wananchi wa vijiji hivyo wamejenga urafiki mkubwa wa kipekee na nyuki. Watoto wao pia huishi na nyuki, wakati huo pia wakiwa wanacheza nao na kuwawashia vitu, lakini pia kupiga kelele, na ndiyo maana maisha ya vijiji hivyo yanatajwa kuwa na utulivu mzuri zaidi. Hata hivyo, baadhi ya machapisho mbalimbali yameweza kuweka wazi kuwa pindi panapokuwa pametokea vurugu za nyuki, basi hutumia mbinu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuwatuliza nyuki hao, ikiwemo kuchoma majani ya mwarobaini, majani ya namnaa au majani ya marehani, ambapo sasa yanapokuwa yamechomwa majani hayo tu, utulivu hutawala kwa wadudu hawa aina ya nyuki. Lakini pia wakati mwingine huchoma majani makavu, yani mabaki ya miti au makuti ya mnazi, kisha moshi huo huelekea karibu na mazingira ya nyuki hao na kupelekea nyuki hao kutulia kwa muda. Unaijua hiyo mtu wangu? Unaambiwa kwamba wakati mwingine wanachoma majani makavu na mabaki ya miti ili mradi tu kuweza kutuliza zile vurugu ambazo zinakuwa zikiendelea kwenye nyuki hao, na ndiyo maana mara nyingi wakazi wa baadhi ya maeneo ya India wanaishi na nyuki kama familia bila kuogopa na kutokuwachukulia kama maadui. Mfano mzuri ni kijiji cha Maghal huko India ambacho mwaka 2022 kilitangazwa rasmi kuwa Honey Village. Just imagine, amazing name, Honey Village, yani kijiji cha hasari. Na kijiji hicho kilitajwa kuwa na zaidi ya nyumba 100 zinazohusishwa kuwa na ufugaji wa nyuki. Hiyo ni moja kati ya ishu ambayo nimeona sio mbaya nikikusogezea wewe hapo kitaani kwako. Unaweza ukaishi na nyuki nyumba moja ama vipi? Ndo walo ukiwaona unaanza kupambana kupepesa macho huku na huku kutafuta dawa kwa ajili ya kuweza kuwafukuza nyuki hao.